Wapelelezi wataendelea na upekuzi wa makazi ya zamani ya Andrew Mountbatten-Windsor Royal Lodge baada ya kuachiwa chini ya uchunguzi Alhamis usiku. Mwanamfalme huyo wa zamani aliyeshikiliwa kwa tuhuma za utovu wa nidhamu katika ofisi ya umma ndiye mtu wa kwanza wa ngazi ya juu wa familia ya kifalme ya Uingereza kukamatwa katika muda wa takriban miaka 400. Maafisa wanachunguza madai kwamba Andrew alitoa nyaraka rasmi za serikali kwa Jeffrey Epstein wakati alipokuwa akifanya kazi kama mjumbe wa biashara wa Uingereza. Hapo awali amekanusha makosa yoyote kuhusiana na Epstein. Ripoti ya mwandishi wetu Nomia Iqbal inawasilishwa na Phyllis Mwatee.
Akiwa ameketi nyuma ndani ya gari, Andrew Mountbatten-Windsor anaonekana kushtuka na mwenye huzuni. Akiwa amekunja mikono yake, picha hii inaashiria wakati wa kushangaza katika anguko la mwanamfalme huyo wa zamani. Inaonyesha akiondoka kituo cha polisi zaidi ya saa 11 baada ya kukamatwa kwa tuhuma za utovu wa nidhamu katika ofisi ya umma. Katika taarifa, maafisa wa polisi wa Thames Valley wamesema kwamba aliyekamatwa sasa ameachiliwa huku akifanyiwa uchunguzi. Tunaweza pia kuthibitisha kwamba upekuzi wetu huko Norfolk sasa umekamilika. Inaeleweka kwamba upekuzi wa polisi huko Berkshire bado unaendelea. Bwana Mountbatten-Windsor alihojiwa kuhusu madai yaliyomo katika nyaraka za Epstein kwamba alisambaza nyaraka rasmi alipokuwa mjumbe wa biashara wa Uingereza kati ya mwaka 2001 na 2011, ikiwemo za aliyekuwa mhalifu wa kingono Jeffrey Epstein. Mfalme aliendelea na shughuli zake za kifalme akifungua onyesho la mitindo la London Fashion Week.
Maoni yako ni yapi kuhusu kukamatwa kwa ndugu yako mheshimiwa?
Hakuna jawabu, lakini baadaye mfalme alitoa taarifa. Kama mfalme, ilikuwa wazi na isiyoacha mashaka yoyote. Alisema, nimepokea kwa masikitiko makubwa habari kumhusu Andrew Mountbatten-Windsor. Naomba niseme wazi, sheria lazima ichukue mkondo wake. Wakati mchakato huu unaendelea, haitakuwa sahihi kwangu kutoa maoni zaidi kuhusu swala hili. Mwanamfalme huyo wa zamani hapo awali alikanusha madai tofauti kwamba alikuwa na uhusiano wa kingono mwanzoni mwa miaka ya 2000 na Virginia Giuffre ambaye wakati huo alikuwa msichana mdogo. Alijitoa uhai mwaka jana. Ingawa kukamatwa kwake hakuhusiani na yeye, familia ya Virginia ilikuwa na haya ya kusema.
Does make a difference, right?
Namaanisha inaleta tofauti, sivyo? Kwa sababu bado kuna suala hili la msingi la manusura kutosikizwa mahakamani na kutoshuhudia hatua za kisheria. Hata hivyo, bado tunaamini kwamba hii ni dalili ya jambo kubwa zaidi linalokuja.
It is the breadcrumb to the larger dinner.
Mountbatten aliye na umri wa miaka 66 ameendelea kukanusha makosa yoyote kuhusiana na Epstein. Kwa wabunge nchini Marekani, kukamatwa huku pia kulikuwa kama hatua muhimu wanapoendelea kuchunguza swala la Epstein na kudai uwajibikaji. Wamekuwa wakimwomba Andrew mara kwa mara kutoa ushahidi mbele ya kamati ya bunge, jambo ambalo kisheria halazimiki kufanya. Rais wa Marekani Donald Trump pia alitoa maoni haya.
I think it's a shame.
Nafikiri ni aibu. Nafikiri ni jambo la kusikitisha sana. Ni jambo baya sana kwa familia ya kifalme. Ni la kusikitisha sana. Kwangu ni jambo la huzuni sana.
Na ingawa Andrew Mountbatten-Windsor hajafunguliwa mashtaka yoyote, athari kwa familia ya kifalme huenda zikawa kubwa. Maswali sasa yanaibuliwa iwapo anapaswa kuendelea kubaki wanane katika mstari wa urithi wa kiti cha enzi, lakini nafasi yake ya kifalme haitampa kinga yoyote.
Na ripoti hiyo inakamilisha taarifa yetu kuu usiku huu.